Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Mei 2, 2024, siku ya Alhamisi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na shamra shamra za siku ya jana ya Mei Mosi, nuru mpya kikokotoo, nyongeza ya mshahara. Hizo ni shamra shamra na kauli mbiu za sikukuu hiyo ya wafanyakazi ni nuru mpya kikokotoo, nyongeza ya mshahara. Lakini Mpango asema serikali imesikia. SMZ yaahidi kutatua kero za wafanyakazi kwa wakati. Hiyo ni habari kwa kina, ukurasa wa pili mpaka ukurasa wa 4. Hiyo ni masuala ya Mei Mosi tu, kero na utatuzi. Lakini wanaojifungua watoto njiti kuongezewa likizo. Hao ni wafanyakazi wanaojifungua watoto njiti sasa kuongezewa likizo. Lakini afya ya akili tishio vijana watoto Zanzibar. Afya ya akili tishio vijana wa watoto Zanzibar. Hiyo ni habari ukurasa wa 17. Lakini wananchi watolewa hofu uchaguzi serikali za mitaa. Wananchi watolewa hofu uchaguzi serikali za mitaa. Lakini bei ya mafuta petroli ya paa, dizeli ya shuka. Lakini Museveni ampigia debe mtoto wake, asema ana nia ya kuboresha jeshi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe kurasa za mbele, sasa tuangazie kwenye gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi kurasa za mbele na nyingine natuandikia thamani ya ziara ya Rais Samia nchini Uturuki. Hilo ni gazeti la Mwananchi, thamani ya ziara ya Rais Samia Uturuki, utaipata ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Lakini Zanzibar yatenga shilingi bilioni 34 nauli kwa wafanyakazi. Huyo ni rais wa Zanzibar, atenga zaidi ya shilingi bilioni 34 kwa wafanyakazi. Hiyo ni kwa ajili tu ya nauli. Lakini Chadema yahitimisha kilomita 167 za maandamano na hoja 4. Chadema yahitimisha kilomita 167 za maandamano na hoja 4. Lakini kuna habari inayosema Mpina atoa neno. Mpina sijaenda bungeni kucheza disco na mawaziri. Huyo ni Mpina asema sijaenda bungeni kucheza disco na mawaziri. Lakini Mei Mosi pafana, nyongeza mshahara kikokotoo bado bado. Hivyo ni viwanja ikionyesha wafanyakazi mbalimbali wakiwa katika viwanja huko jijini Arusha wakiwa na shamra shamra, kutegemea wakubwa kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini gazeti lako la Mwananchi linaandika nyongeza mshahara kikokotoo bado. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini gazeti la Tanzania Leo na lenyewe kwenye kurasa mbele linaandika Mei Mosi ya fana, Samia asubiriwa. Kukosekana kwa Rais Samia kwenye maadhimisho hayo, sasa Mei Mosi ya fana, lakini Samia asubiriwa. Lakini Makonda Arusha ni shwari kwa watalii. Huyo ni Paul Makonda asema Arusha ni shwari kwa watalii. Wagonjwa 77 wapewa rufaa kutibiwa JKCI. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini serikali nzima ya imba uchaguzi huru na haki. Serikali nzima ya imba uchaguzi huru na haki. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Tanzania Leo. Lakini serikali yaahidi kuipa nguvu CMA. Serikali yaahidi kuipa nguvu CMA. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Majira na lenyewe kwenye kurasa mbele inaandika mvua itakayoambatana na upepo mkali kutikisa. Mvua itakayoambatana na upepo mkali kutikisa. Serikali yaja na habari njema kwa wasiojiweza. Serikali yaja na habari njema kwa wasiojiweza. Lakini Mpango atolea majibu hoja za wafanyakazi akiwa kama ni mgeni rasmi kuchukua nafasi ya Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa ajibu hoja za wafanyakazi katika viwanja vya Mei Mosi. Lakini Masauni IGP Wambura waahidi uchaguzi utakuwa wa huru na haki. Huyo ni Masauni na IGP Wambura waahidi uchaguzi utakuwa huru. Serikali yapokea hoja ya kikokotoo ya wafanyakazi. Serikali yapokea hoja ya kikokotoo ya wafanyakazi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Dira na lenyewe lina nini kwenye kurasa za mbele? Gazeti la Dira ya Mtanzania linaandika mpango wa kata mzizi wa fitina. Huyo ni makamu wa rais Philip Isdor Mpango akata mzizi wa fitna, atoa matumaini kupanda mishahara, maboresho zaidi yakiendelea. Lakini likizo ya uzazi wanaojifungua njiti sasa kuanza baada ya matibabu ya dharura. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Dira.
Lakini TMA yatoa tahadhari uwepo wa kimbunga mikoa ya Pwani, Dar es Salaam, Lindi na Mtwara. Au ni TMA, mamlaka ya hali ya hewa yatoa tahadhari uwepo wa kimbunga mikoa ya Pwani, Dar, Lindi na Mtwara. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini bilioni 34 za tengwa Zanzibar kama nauli na posho za wafanyakazi. Ni SMZ yatenga bilioni 34 posho ya nauli kwa wafanyakazi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira. Lakini Dr. Samia atalifanyia kazi swala la kikokotoo. Huyo ni RC Macha, ukurasa wa 4 atoa neno. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira. Na kuachana gazeti la Dira, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge, na lenyewe linaanza na habari ukurasa wa 4. Dr. Mpango, NHIF imeboresha kitita kuzingatia miongozo. Huyo ni Dr. Mpango asema ni NHIF imeboresha kitita kuzingatia miongozo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Lakini ni Mei Mosi ya mwanga mpya. Mei Mosi ya mwanga mpya kabisa. Lakini ni Dr. Mpango atoa matumaini ya Rais Samia kupanda mishahara, maboresho zaidi yanaendelea, asihi umoja na mshikamano kwa wafanyakazi. Lakini aweka wazi uamuzi wa serikali kuamua kulipa mishahara ya watumishi 475 wa halmashauri 101 kutokana na kushindwa kulipa mishahara hiyo kupitia mapato ya ndani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za mbele. Lakini REA rejea kusambaza umeme vitongoji 31532 vilivyosalia. Au ni REA mpango kuu za umeme vijijini sasa waongeza vitongoji ya zaidi ya 31532 vilivyosalia. Ni Tanzania inawaka na REA. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye gazeti la sauti ya kwenye gazeti lako la Uelekeo na lije kurasa mbele inaandika neema ya washukia wanaojifungua njiti. Ni Mei Mosi na neema ya washukia wanaojifungua njiti, muda uangalizi wafutwa kwenye likizo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini gazeti lako la Mwanahabari na lenyewe gazeti bora kabisa lina nini kurasa za mbele? Inaandika serikali yaahidi kuwepo uchaguzi huru na haki. Gwiji wa Kiswahili mzee Andanega afariki dunia. Gwiji wa Kiswahili mzee Andanega afariki dunia. Lakini kuna habari inayosema serikali yaahidi kuwepo uchaguzi huru na haki. Dr. Mpango asihi umoja na mshikamano kwa wafanyakazi. Ni sikukuu ya Mei Mosi. Dr. Mpango atoa nasaha umoja na mshikamano kwa wafanyakazi. Lakini RC Makonda awatoa hofu. Dr. Mpango Majaliwa asema hakuna wa kuligawa taifa. RC Makonda atoa hofu. Dr. Mpango Majaliwa asema hakuna wa kuligawa taifa. Lakini mikoa ya Dar es Salaam, Lindi, Mtwara na Morogoro mbioni kupatwa na kimbunga. Mikoa ya Dar es Salaam, Lindi, Mtwara na Morogoro mbioni kupatwa na nini? Na kimbunga. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna gazeti ya Tanzania Yetu na lenyewe lina nini kwenye kurasa mbele? Ni Dr. Mpango, wafanyakazi kuweni na matumaini, awaambia Rais Samia atasema jambo hivi karibuni. Huyo ni Mpango awatoa hofu wafanyakazi. Lakini Mei Mosi na siku ya tafakuri kwa watumishi, huyo ni Majaliwa asema Mei Mosi ni siku ya tafakuri kwa watumishi. Hakuna wakuligawa taifa. Huu ni mkoa. Huyu ni Makonda asema hakuna wakuligawa taifa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini da Morogoro kukutwa na kimbunga. Hiyo ni habari kwenye magazeti mengi nchini Tanzania. Ni tahadhari kutokea mamlaka ya hali ya hewa TMA yatoa tahadhari katika baadhi ya mikoa kupatwa na kimbunga kikali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Na tukiachana na gazeti lako la Tanzania Yetu, tuangazie sasa magazeti ya michezo na kurasa nyuma za michezo na burudani. Na hapa tutaanza kuliangazia gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti lenye linaanza na habari inayosema wiki ya tatu za jasho Yanga. Wiki tatu za jasho Yanga, mikakati ya mgunda Simba. Mikakati ya mgunda Simba, Lomalisa Mutambala atoa masharti Simba. Lomalisa Mutambala atoa masharti Simba, aliambia ukweli ulivyo. Robertinho atoa ya moyoni. Lakini Udism the City za chuana kikapu Dar es Salaam. Na huko kimataifa Vardy bado yupo tu Leicester City. Vardy bado yupo tu Leicester City. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kurasa za michezo. Lakini tukiangazia kwenye magazeti mengine, tuangazie gazeti lako la Tanzania leo na lenyewe kwenye michezo linaandika nipeni muda, Mgunda aomba kuisuka Simba.
Huyu ni Mgunda asema nipeni muda, aomba kuisuka Simba. Lakini Azam yashusha ndugu wa Pacome. Azam yashusha ndugu wa Pacome. Chama afungiwa mechi 3 utovu wa nidhamu. Ni baada ya kumkanyaga Kibabage kwa makusudi. Sasa bodi ya ligi yamfungia Chama mechi 3. Sababu kifo cha Maradona zatajwa. Ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo kuna sababu za kifo cha Maradona. Lakini Mwakinyo kuzichapa na Mgana kutetea mkanda wa WBO. Mwakinyo kuzichapa na Mgana kutetea mkanda wa WBO. Ihefu yatangulia nusu FA Cup. Ihefu yatangulia nusu. Lakini kwenye gazeti la Majira, Yanga yawapongeza wazee kwa kazi kubwa. Yanga yawapongeza wazee kwa kazi kubwa, wapewa zawadi nono. Mzee Sumi atoa maneno mazito. Simba walie na majeruhi, Chama afungiwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini gazeti la Dira ni Azam yaipiga mkwara Simba nafasi ya pili. Azam yaipiga mkwara Simba nafasi ya pili. Ihefu yatinga nusu fainali CRDB FA yaifunga Mashujaa penalti za 4-3. Lakini beki Costo afutiwa kadi nyekundu dhidi ya Yanga. Beki Costo afutiwa kadi nyekundu dhidi ya Yanga. Makamu wa rais awazawadia wanamichezo Mei Mosi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini kwenye gazeti la Mwananchi, gazeti la Wamachinga na yenyewe kwenye michezo, Yanga ya muota refa aliyekataa bao na Mamelodi. Simba ajipanga na mabadiliko kikosini. Chama apigwa stopu mechi 3. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kuna kimataifa, Manchester United kufanyiwa mabadiliko. Hiyo ni gazeti la Wamachinga na hiyo ni habari ya kimataifa, Manchester United kufanyiwa mabadiliko. Lakini gazeti la Uelekeo, Yanga yatinga nusu fainali. Sanga kwa uwekezaji huu Simba haifiki popote. Huyo ni Sanga asema kwa uwekezaji huu Simba haifiki popote. Hilo ni gazeti la Uelekeo kurasa za michezo. Lakini gazeti la Mwanahabari na yenyewe kwenye michezo inaandika Chama afungiwa mechi 3 na faini ya milioni 3. Yanga yaichapa Tabora United goli 3-0 yatinga nusu fainali shirikisho. Au ni Yanga utambiza dozi ya nguvu kwa Tabora United kwa kuitandika goli 3-0. Lakini kimataifa, Leicester City bado wanamkomalia Vardy abaki. Leicester City bado wanamkomalia Vardy abaki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Tanzania Yetu lenyewe kwenye kurasa za michezo linaandika Yanga yasogea nusu fainali shirikisho. Yanga yasogea nusu fainali shirikisho, Chama apigwa pini mechi 3 na faini juu. Lakini kimataifa, dau la Rashford pauni milioni 70. Dau la Rashford pauni milioni 70. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kurasa za michezo. Na gazeti ya Tanzania Yetu ndio inafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.